Kwanza tuzungumzie hii mara nne mfululizo, najua ishawahi kufanyika ila ni zamani sana. Hii kwa soka la sasa hivi kufanyika inaleta picha gani kwenye soka la Tanzania?
Preparation matters most. Hata ufanyeje kwenye maisha ya kila kitu, lazima prep ndio kitu cha kwanza. Hata kama unakuwa nyumbani, una mpenzi, una watoto na nini, lazima kitu cha kwanza kiwe ni prep, kujua nini ambacho unaenda kukifanya. Kwa hiyo nadhani Simba wamekuwa na preparation kubwa sana, wamekuwa na plan, hizo strategic plans zimekuwa ni nzuri kutoka kwenye kipindi cha miaka hii minne. Wamekuwa wako well organized, wanajua wanachokitaka, na bahati sema nzuri zaidi, focus yao kubwa ilikuwa ni kwenye michuano ya Afrika. Unapokuwa na focus katika michuano ya Afrika, ina maana ligi ya ndani unakuwa umemaliza. Kwa nini nasema? Kwa sababu unapata qualities ambayo unahitaji. Hakuna kitu ambacho kinashinda qualities katika pitch. Ukiwa na quality kwenye pitch, basi unafanikiwa. Unaweza ukawa na pesa nyingi lakini ukawa hauko na quality kwenye pitch. Umeelewa? Na kitu ambacho nakiona mnaizungumzia leo Simba ni kwa sababu ya results, sio? Kama ni results ni kwa sababu ya kuwa na quality. So plan yao imekuwa ni ya katika kipindi cha miaka hii minne imekuwa ni focus ya international zaidi kuliko plan ya ndani. Kwa nini nasema focus imekuwa international? Ikiwa international maana inakuwa ni above ile local. Kwa hiyo ina maana plan ya ndani unakuwa umemaliza. Ukiwa na plan ya ndani peke yake, international huwezi kufanya. Nadhani mnakumbuka kuna kipindi Mwinyi Zahera alisema kwamba amekuwa na timu ambayo hakutengeneza mazingira ya kuwa na timu international. Kuna nakumbuka kuna mashindano alitolewa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba professionalism inachukua nafasi yake katika mazingira hayo. So plan is very important. Simba amekuwa na plan nzuri, strategic imekuwa nzuri, that's why unaweza kuona walipo sasa hivi.
Okay, sawa. Jana ameongea mkurugenzi wa Simba ambaye ni mwekezaji Mohamed Dewji. Amezungumza vitu vingi sana, na moja ya vitu ambavyo kavigusia ni nidhamu kwenye masuala ya mpira pamoja na uongozi wa Simba in general, lakini pia katoa ile hundi ya bilioni 20 kakabidhi rasmi. Baada ya kukabidhi vitu vimekuja ni vingi sana, kwamba watu wakaanza kuhoji huenda miaka ambayo ikachukua Simba mpaka sasa hivi kaingiza pesa nyingi sana, ndo akaona okay, kumbe kuna lipa kungoja nitoe sasa hivi bilioni 20 kwa sababu huenda kaingiza hela nyingi sana. Na yeye kasema miaka minne ambayo kakaa ndani ya Simba katumia zaidi ya bilioni 21. Hii imekaje tukizungumzia kwenye hizi bilioni 20 kuzitoa muda huu wakati aliahidi miaka minne iliyopita? Tunataka tujue hii. Lakini pia ameigusia sana swala la nidhamu, na hisi swala la nidhamu wengi walikuwa wanalenga sana kwenye swala la Manara. Pia utaigusia hapo kidogo.
Unajua hata wewe unafanya kazi. Mimi na wewe tuko tunafanya kazi kwenye, wewe na mpiga picha wako mnafanya kazi. Ina maana kama tutakwenda kwenye ofisi alafu ukasikia mpiga picha wako analipwa mara mbili ya wewe, wakati kila mmoja amekwenda kuchukua mkataba wake kivyake, sidhani kama utakuwa uko sahihi. Kila mmoja kaingia peke yake, kaingia mkataba wake kivyake. Simba na Mohamed nadhani walianza kuzungumza mapema. Baada ya kuzungumza wakaelewana kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa. Thamani hiyo ya 20B ikawekwa wazi, 51% kwa 49, wote wamekubaliana. Leo kama anatokea mtu anasema kwamba no, haiwezekani huyu kachukua akapata faida kubwa sana, he's wrong. Ni kwa sababu tayari makubaliano yalikuwa yamekwisha fikiwa. Hakuna mtu anaweza kuchukua kitu somewhere alafu akasema kwamba anafanya uwekezaji kama vile asiweze kupata faida. And why asipate faida? Na why wewe akipata faida wewe ukasirike? Haiwezi ku make sense. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni makubaliano. Makubaliano yamekuwepo, na baada ya kuwepo makubaliano, wanaozungumza ni kazi yao kuzungumza. Hakuna hata sehemu moja watu wataacha kuzungumza. Kwa hiyo kila mtu ataweza kuzungumza. Come to your question kuhusiana na discipline. Discipline inabeba kila kitu kwenye maisha ya jamii. Even you kama huna discipline, hata nyumbani kwako kama huna discipline, ina maana kabisa utaiangusha familia, kwa sababu wewe ndio unatengeneza msingi wa familia, sio? Yeah. Foundation is very important kwamba unawatengenezea watu. Kama baba na discipline mbaya, ina maana watoto je, watakuwa vipi yani? So la msingi hata wewe katika maisha yako ya kazi, discipline ni kitu cha kwanza cha msingi sana. So amezungumzia discipline in terms of professionalism. Hata mimi sehemu ninayofanya kazi, nimefanya kazi katika kampuni moja ya media nyingine, nakumbuka miaka ya nyuma Clouds Media Group, na nimejifunza vitu vingi, nashukuru. Nimefanya kazi EFM, sehemu ambayo nimehamia, nashukuru. Sehemu zote wamenipa platform. Lakini nini ambacho napaswa kufahamu? Napaswa kufanya ni kuwaheshimu, kuheshimu kwa platform ambayo wamenipa. Leo MultiChoice, Superstore through MultiChoice wamenipa nafasi. Napaswa kuonesha nidhamu yangu kwa sababu wamenipa platform. Hau mtu akupe platform alafu usiwe na discipline.
Alafu unafanya kazi katika jamii ambayo ina watu wamekuzunguka. So la kwanza lazima kuwe kuna discipline, kwa sababu wewe una watu ambao ima unaongoza, ima wako chini yako, ima wako juu yako. So discipline iko kwenye both sides. Either kuna mtu umemzidi ama either kuna watu ambao haujawazidi. Unaona?
Okay.
Kuna kitu cha tatu umekizungumza, sijui umesema discipline.
Yeah, nilikuwa naunganisha na swala la Manara.
Swala, of course
Lakini kabla hujafika kwa Haji, hapo hapo kwenye Simba nataka kufahamu kwa sababu moja kati ya mafanikio ya klabu investment pia inahusika. Je, Simba wataweza kuimaintain hii kwa kiasi cha muda mrefu? Kwa sababu pia Ulaya wapo ambao wana invest lakini klabu hazifanyi vizuri. Simba ili wawini hasa kuendelea kufika mbali zaidi kwenye Champions League, hata kuchukua kombe kama ilivyo ndoto ya klabu, wanabidi wafanye nini ili waweze kuimaintain hii ya kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo pia?
hii ni win-win situation. Kwa nini nasema ni win-win situation? Kwa sababu side moja ni side ya mwekezaji na side ya pili ni side ya wanachama. Do you understand? So na wanachama wanapaswa pia kutengeneza mazingira yao. 49%, 51% ya kwetu tunaifanyia nini kuweza kuhakikisha kwamba tuna combine kufikisha ile 100 plus hizi 49 za mwekezaji ili tuweze kuweza ku maintain ile status. I say one of the biggest thing kwenye maisha, unaweza uka rise haraka sana, even you yourself hapo unaweza uka rise haraka sana ukaenda juu, lakini sehemu moja tu ukafail kuweza ku maintain ile status yako ambayo iko katika imefika hapo juu. So la msingi ni kujua uweledi uliokuwepo, kufanya research. Tumefanikiwa mwaka wa kwanza kwa sababu ipi? Mwaka wa pili kwa sababu ipi? Mwaka wa tatu kwa sababu ipi? Hatukufanikiwa kwa sababu zipi? Kuna sehemu kumekuwa na ups and down, quarrels na nini, kwa sababu zipi? Nani kasababisha? Hiyo ni research. So the most ni kufanya research kwamba nimefanikiwa vipi, lakini pia nimeanguka sehemu gani, lakini pia kuna sehemu gani ambayo imekuwa imelegalega, ili niweze kufanyaje kuweza ku maintain ile status. Without hiyo research ya kusema yani kujipima mwenyewe kwamba nimefanikiwa sehemu fulani, sehemu fulani nimekwama, utaanguka. Lakini hakuna sehemu ngumu kama ku maintain ile status ambayo uko nayo. Hii hapa ndipo sehemu ngumu. So kwa Simba hii ndio eneo gumu gumu kupita kiasi, kwa sababu wanahitaji kukaa katika level hii ambayo walikuwa nayo, either si level hii basi kuvuka katika level hii ambayo walikuwa nayo. Wamefika katika hatua semi ya quarter final, na nadhani mwalimu mipango yake imefaulu, kwa sababu nadhani walimpa nafasi wakamwambia priority ni Premier League retain, FA Cup pamoja na kucheza quarter final ya Champions League. Vyote amefanya. Nadhani sasa hivi kutakuwa kuna priorities nyingine, ina maana zitakuwa ni zaidi ya hizi. And that's why mimi nimemsikia mwekezaji anasema kwamba atafanya usajili pia ambao utakuwa ni umefocus more international zaidi. Na nadhani sasa hivi watakuwa na focus juu ya quarter final. I don't know if it's going to be semi final ama final. Sijui umeelewa? Lakini kama watakuwa wamefika kwenye quarter final tena watakuwa wame maintain. Kama watakuwa wamekwenda kwenye semi final watakuwa wameongeza kitu. Kama watakuwa wamefika finali ni bonus. Kwa sababu I say huko mbele kwenye hii Champions League ni hard. Kwa nini nakwambia hard? Sub-Sahara teams ambazo zimeweza ku maintain ni Mamelodi Sundowns na TP Mazembe ambazo umeziona always zimekuwa ziko katika top 4 ama kuchukua ubingwa. Nadhani mmeona, mnafahamu hivyo. Bahati mbaya safari hii wote wameanguka, lakini kwenye jangwa la Sahara kwa upande wetu hizi timu mbili zimekuwa ndizo timu ambazo zinaweza kucompete na timu za North Africa. Lakini there's a reason why wana compete kwenye timu za North Africa. Unaweza kuzungumzia ni budget au kama hichi ambacho unakiona uwekezaji ambao uko nao Simba. Sundowns wako na Motsepe, one of the matajiri wawili wakubwa watatu barani Afrika, Mazembe na Moise Katumbi, one of the what wako hawa watu wanakwenda wanafanikiwa kwa kuangalia budget zao. If you have budget unaweza kumpata mchezaji wa dola 500,000 da milioni 1 ukampata. North African teams huko Morocco, Egypt, Algeria, Tunisia, Libya wanaweza kumpata mchezaji kwa sababu bajeti yao ni kubwa. Hire good coaches from Europe, loan players kutoka kwenye mataifa mengine tena ya Ulaya. Nadhani nakumbuka Ahli walikuwa na mchezaji ambaye alikuwa anatoka Stoke City, nadhani Ahli akarudi on loan. Private jets wanaweza wakafika hapo wakati wote, unaweza kuona leo wako nyumbani wanakuja kusema na wewe, wakaja na private jet tena na bashi ya watu wasiopungua 50 60 kwenye ndege yao, which upande wa pili Simba na Mamelodi Sundowns kwa mfano, no, TP Mazembe na Sundowns, wao bajeti zao ni kubwa, lakini ni kubwa kuliko za Simba, lakini sio kubwa kuliko wale watu North Africa. Kwa nini wanafika kule? Wanafika kule kwa sababu ya qualities.
Wao wame invest pia kwenye qualities. Kwa hiyo wanashindana na wale wachezaji wa North Africa kwenye timu kubwa kwa sababu ya qualities ndani ya uwanja. But in terms of budget, no one can beat wale jamaa wa North Africa.
Hapo kwenye usajili nataka tuzungumze pia kwenye klabu ya Simba. Chemistry imekuwa ni nzuri, lakini tetesi za soka pia zinazidi kupamba moto. Nasikia Jose Luis Miquissone naye pia kuna vilabu vinamwania na bajeti yake pia ni kubwa. Unafikiri labda Simba pia kupunguza wachezaji kama ikitokea nafasi Miquissone ameondoka, labda haiwezi kupunguza kasi ambayo wako nayo sasa hivi?
Exactly, uko right kwamba unapopunguza mchezaji ambaye amekupa mafanikio mazuri makubwa katika timu kunako season iliyopita, unapunguza kitu. Look, nafikiri mnakumbuka Cristiano Ronaldo anapoondoka Man United. United mwaka aliondoka mwisho alishinda kila kitu. Umeelewa? Labda kasoro Champions League, lakini alishinda kila kitu. Mafanikio yake yalikuwa ni makubwa sana. Lakini inafika hatua club need money. Club need money. Biashara ambayo unaiona kwa Luis Miquissone ambaye nasikia 90% atauzwa. 90% atauzwa. Kama atauzwa, nimesikia kuna 2 billion, nimeona kuna budget moja ambayo inatajwa kwamba 2 billion plus mchezaji kutoka National Al Ahly. Mchezaji mwenyewe nimesikia sijui ni Walter Bwa, sijui, lakini nasikia. Of course hiyo ni biashara nzuri sana. Ningekuwa mimi ningefanya biashara haraka sana. Hamna mchezaji asiyeuzwa. Mchezaji bora anaweza kuuzwa, atauzwa tu. Hata huyu Miquissone anataka mafanikio, he need new challenge na hivyo. Lakini mwisho wa siku it's a matter of plan. Anatoka Miquissone, anaingia nani?
Inazungumzwa ni kama ile motisha ambayo ilikuwepo kipindi cha Haji Manara kama inakuja kupungua hivi baada ya yeye kuondoka kwenye haya mambo ya soka. Mimi nataka wewe uongee kutokana na uzoefu wako. Ni kweli hii tunakuja kuiona labda kwenye hivi vilabu, kwa sababu naamini hata kama sio muhimu sana, lakini kuna kitu alikiongeza kwenye mambo ya mpira, ule uhamasishaji, na nahisi hata baadhi ya watu waliipenda Simba ni kutokana na Manara anavyohamasisha. Hayupo sasa.
Hakuna mtimilifu ndani chini ya jua. Sidhani kama kuna mtimilifu chini ya jua. Mimi, wewe, mwingine yoyote si mtimilifu, isipokuwa unapofanya makosa unatakiwa kutubia kutokana na makosa ambayo umefanya. Lakini one of the things pia unatakiwa uvifanye ni kutambua weakness yako. Ukijua mimi na weakness, mimi ni mdokozi, basi usikae sehemu za watu kwa sababu vitu vya watu, sababu utafanyaje? Utadokoa. Ukiwa na hasira usikae sehemu ya watu kwa sababu utatukanana na watu, watakutania. Usitaniane na watu kwa sababu ukiwatania, wakikutania utakasirika, utapigana. So know your weakness. Sio? Play with your weakness. Cheza na weakness yako. Nadhani hilo ndio jambo la msingi sana. Nilisema kwamba hakuna mtu ambaye ametimilia, yani mtimilifu chini ya jua. So hata Haji sio kama ni mtimilifu pia chini ya jua. Ukizungumzia kuifanyia Simba aliyofanyia, Haji amefanyia mengi sana Simba. Hamasa yake, utashi wa watu, kupush mapenzi, kuipush hamasa, cheers ya club, watu kuipenda timu yao, kuvaa jezi kuna na kuwa proud kuvaa jezi ya Simba, kuhakikisha kwamba anatumia platform aliyokuwa nayo ya habari kuweza kuifanya Simba kila mmoja kaijua Simba, slogan zake zilizopita. Manara will remain yeye, atabaki yeye, nobody atakuwa kama Haji, si unanielewa? Hakuna atakayekuwa kama yeye. Haji atabaki kuwa Haji na kafanya yale. Hakuna Mtanzania, sio mwana Simba peke yake, hata wana Yanga walikuwa wakikaa, wakilala, wakiamka, wanajiuliza leo Haji atakuwa kaposti nini, amezungumza nini kwenye media, si unanielewa? Kwa hiyo alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wenye chachu kubwa sana kuupenda mpira na kuipenda klabu yao. Kwa hiyo wana Simba wamependa klabu. Moja kati ya michango mikubwa Haji ni kuwasogeza wanachama wapenzi wa Simba kuipenda klabu yao. Amefanikiwa 100%. Yawezekana alichokifanya. Maneno kutupiana na bosi wa kwake, ambaye yeye ndio mkuu wa secretariat katika hadhira kama vile mitandao ya kijamii, haikuwa kitu kizuri. Na I believe aliteleza. I believe aliteleza. Sidhani kama kabla hili aliona impact yake mbele. Sasa bahati mbaya sana, unajua unaweza ukawa na nguo nyeupe alafu kidogo ikaingia kidoa, basi ile nguo mwenyewe unaweza kuiona usitake kuivaa tena. Hichi ndicho ambacho kimetokea.
Binadamu tunakosea maestro, lakini je, Simba Kwa uamuzi ambao umeuchukua ni wa haraka sana, lakini pia Manara alionekana kama vile alitaka kuiachia hii ngazi. Kwa nini labda Simba isingeamua kukaa naye chini kuzungumza na viongozi mambo tukayamaliza? Kwa sababu wewe pia umezungumza kiutu uzima zaidi kwamba binadamu tunakosea. Kwa nini Simba isikae chini na Haji kuyamaliza haya mambo kuliko kufikia ule uamuzi ambao kila mtu hakuupenda na wanamichezo wengi pia wanauzungumzia kwa sasa?
Unajua, jiulize swali kwa maneno aliyozungumza Haji kwa bosi wake. What do you think kama unasema tufunike kombe ili mwanaharamu apite? Discipline ya kazi ya ndani itakuwepo? Nadhani ni mtihani mzito. Kwa vyovyote, if it wasn't Manara but it was CEO. Kwa vyovyote lazima mmoja atakiwa awe hayupo. Ku rescue situation, to me nasema ni maoni yangu, kama sio Manara kuwepo, ina maana nani, Barbara singekuwepo, akupaswa, yani mmoja wapo alitakiwa asiwepo. Simba wametumia busara zao, wamekaa nadhani wametafakari, wakaona kabisa hapana, busara ni hii kwamba hapana, huyu atoke. Na kwa sababu bahati mbaya, nasema tena bahati mbaya, hamna mtu amemsikia CEO akizungumza baada ya yale maneno. Sio kama unanielewa. Kama hukumsikia CEO kazungumza maneno, unawaza nini? Do you think tunaweza tukamwadhibu CEO? Huu ni mtihani, umenielewa?
Yeah.
CEO kanyamaza kimya. So that's busara. Wisdom. Kwamba no, mimi hapana, Haji kazungumza okay. Na nadhani kuna niliona katika social media kama sikosei, alivyoulizwa alisema let's focus kwenye game ya iliyokuwa inafuata. Baada ya pale sidhani kama kuna kitu chochote kazungumza, sijasikia chochote. Ningeona reaction ya CEO popote pale through media, iwe social networks or whatever, ningekuwa na kitu cha kusema tofauti ya hiki, lakini sikumsikia CEO akizungumza chochote. So to me nasema maamuzi ya uongozi wa klabu, board was correct.
Tunasahau sasa, imetokea nafasi labda Manara inabidi arudi, watu wakayamaliza, kwa sababu nafasi aliyopewa huyu wa sasa hivi ni ya muda mfupi. Kama imetokea nafasi Haji ya kurudi, unafikiri comfortability ya Haji ya mwanzo na kama akirudi tena itakuwa ni ile ya mwanzo, ama pia unashauri nini kwa Haji kama imetokea nafasi ya kwenda kuitumikia tena Simba?
He must go on. He must move on. He must move on. Kilichotokea sasa, legacy aliyoacha ni kubwa, kuna vitu vingi kafanya mpaka walipofika hapo walipofika. Kilichotokea ni kikubwa sana, dunia zima imejua kitu gani kimetokea, lakini wakati mwingine kuna mambo yanaisha yanapita. Kwa hiyo to me, maoni yangu, let's move on, kila mmoja aendelee na maisha yake. Simba itabaki kuwa Simba, and there's other one atakuja pia kufanya yale yawezekana au isiwezekane kufanya alofanyaje, lakini mwisho wa siku anaweza, nadhani tumie sema acha aendelee na maisha mengine.
Na hata watu wanajaribu kuunganisha dots za Manara wakati anasema utaondoka wewe, waliamini kama ni uswahili fulani ambao ulikuwepo kitambo kwamba mtu fulani lazima, kwa sababu ni amekaa sana Simba miaka 6 miaka mingapi, kwa hiyo anakuwa na heshima fulani. Hii inawezekana ni revolution ya uongozi ambao unatakiwa kuwa kwenye vilabu vyote, kwa sababu watu wengi walitarajia kabisa Manara hawezi kuondoka, ni kutokana na aina ya uongozi ulivyokuwaga nyuma.
Nadhani Simba amekomaa kwenye hili. Tuseme neno moja kwamba Simba atakuwa amekomaa kwenye hili, na inaonyesha ni jinsi gani kwamba tunatakiwa kuondoka katika fikra ambazo tulikuwa nazo katika miaka yote ya nyuma ya uendeshaji hizi klabu, kwa sababu hizi klabu nazo zimekuwa za kisiasa zaidi. Na siasa nadhani unajua siasa huwa mimi si fan wa siasa sana, kwa sababu unaweza mtu nahisi kama kuna vitu vingi naongopewa. Na hizi klabu ni za naziona zimekuwa nazifahamu zimekuwa kisiasa zaidi. Sasa mimi nishakaa humu ndani nafahamu. Hata mimi uweze kunirudisha katika maisha ya ile Simba au Young Africans jinsi ilivyokuwa. Mimi nilibeba tofali, si nilibeba nini. Hata sisi wakati tunakuja katika zama zile tunaingia katika uongozi, tulikuta watu wanatupigia kelele nini, sisi tumebeba tofali, tumefanyaje? Kwa hiyo kuyaweka mambo, kutengeneza mazingira mengine ya kiuongozi ilikuwa ni kazi kubwa sana. Nakumbuka nadhani wana Simba wanapaswa pia kushukuru uongozi wa Ismail Aden Rage. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu pale. Kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni msingi mkubwa sana katika uongozi ule ni kutengeneza strategic plan, jinsi gani tunaweza tukaiongoza club. Na moja kati ya watu ambao walifanya ile kazi, ilitolewa pesa nyingi kiasi cha milioni 15 kwa sababu ya kuwaita watu wa chuo kikuu huria, nadhani nakumbuka wakati ule Biafra, ili kututengenezea mpango mkakati juu ya nini kifanyike kwenda kuiongoza club katika msingi tofauti. So waliokuja tunashukuru wamefuata Hicho ambacho kinafanyika ambacho nakiona sasa, professionalism imechukua nafasi yake, na nadhani sasa ni nafasi ya kuondokana na haya ambayo ulikuwa unafikiria kwa mujibu wa swali lako, kwenda katika zama nyingine. Ukienda pale Cairo, ukiangalia wale Giants Ahli na Zamalek, wachezaji wakubwa wanakwenda tu pale na kukaa na kucheza bao, kwa sababu kuna klabu wanapewa nafasi yao na kila kitu. Lakini kwenye top management amekwenda Pitso Mosimane pale, mmoja kati ya makocha bora kabisa Afrika, rafiki yangu ule amekwenda pale, amepata criticism kubwa sana kutoka legendaries wa zamani kina Abdul Ghani au kina Ahmed Shuberi, na bahati nzuri wachezaji wengine wa zamani wengi wa Ahli wamekuwa katika TV za Egypt. Kwa hiyo wana criticize style ya Pitso na nini, lakini angalia top management ambayo ina president ambaye ni mchezaji mwenzao wa zamani Mahmoud El Khatib Bibo, ambaye alikuwa ni top scorer wao, ameziba masikio na kina Abdul Ghani wanaongea, lakini wao na board wanazungumza kwenye issue ya professionalism zaidi na kuacha maoni ya watu tu yapite. Kwa hiyo maoni yanakuwepo, kama yapo tutasikia, tunakuja kwenye board, lakini kuna hili tumelisikia moja mbili tatu, hili hasara na faida iko wapi? Ipo ama haipo? Hamna faida hapo, naliacha linakwenda na tunaendelea. Hiyo ndiyo professionalism.